Ndugu wanahabari, tarehe 6 Februari ya kila mwaka Tanzania huungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji kwa wanawake na watoto. Historia ya ukeketaji imeendelea kuwepo kwa takribani karne 21 sasa. Ilipofikia mwaka 2003, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha siku hiyo kila mwaka kuwa ni siku rasmi ya maadhimisho ya kutokomeza ukeketaji duniani. Kwa upande wa Tanzania, maadhimisho haya yameanza kufanyika tangu mwaka 2010. Maadhimisho haya yanatoa fursa kwa serikali na wadau wa masuala ya ukeketaji kutathmini hatua iliyofikiwa katika kutekeleza afua za kutokomeza ukeketaji nchini, mafanikio, changamoto za utekelezaji wa afua hizo. Aidha, maadhimisho haya yanatoa fursa kwa wadau kukutana na kubadilishana uzoefu wa namna bora zaidi ya kukabiliana na vitendo vya ukeketaji unaofanywa na baadhi ya jamii zetu kwa kisingizio cha kudumisha mila. Kauli mbiu ya mwaka 2022 ya taifa ni tuongeze uwekezaji kutokomeza ukeketaji. Kauli mbiu hii inahimiza nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ikiwa ni pamoja na Tanzania kuongeza uwekezaji wa rasilimali za kutosha ili kutekeleza afua za kuzuia na kukabiliana na athari za ukeketaji ikiwa ni pamoja na kuwabaini na kuwasaidia wahanga wa ukeketaji katika jamii. Ndugu wanahabari, labda baadhi yetu tunaweza kujiuliza ukeketaji hasa ni nini? Nini maana yake na nini kinaendelea? Naomba kufafanua kama ifuatavyo. Ukeketaji ni kitendo cha kimila kinachotekelezwa na baadhi ya jamii za Tanzania, na mila hii inahusisha kuondolewa, kuchanjwa, kukatwa ama kuharibiwa kabisa kwa sehemu ya nje ya via vya uzazi vya mwanamke pasipo na sababu za kitabibu. Ukeketaji ni mojawapo ya ukatili wa kijinsia dhidi ya mwanamke na ukiukaji wa haki za wanawake na watoto wa kike. Kwa mujibu wa taarifa ya utafiti wa afya na demografia ya watu Tanzania mwaka 2015 2016, mmoja kati ya wanawake 10 wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 wamekeketwa. Pia asilimia 35 ya wanawake hao walikeketwa kabla ya kufikisha mwaka mmoja. Kulingana na taarifa hizi, hali ya ukeketaji imekuwa inapungua kutoka asilimia 18 mwaka 1996 kufikia asilimia 15 mwaka 2010 na kufikia asilimia 10 mwaka 2015-16. Kupungua huku kunatokana na jitihada za serikali, asasi za kiraia na wadau wengine wanaoshiriki katika kutokomeza ukeketaji na kubadili mitizamo ya jamii kuhusu mwanamke na mtoto wa kike. Mikoa yenye takwimu za juu za ukeketaji nchini ni pamoja na Manyara asilimia 58, Dodoma asilimia 47, Arusha asilimia 41, Mara asilimia 32 na Singida asilimia 31. Ndugu wanahabari, kichocheo kikuu cha vitendo vya ukeketaji ni mila na desturi za baadhi ya makabila katika jamii. Ukeketaji unachukuliwa kama tendo la kumvusha rika mtoto wa kike kutoka utoto na kuwa mwanamke kamili, mzuri na jasiri, jambo ambalo sivyo. Jamii inayokeketa huamini kuwa msichana aliyekeketwa anakuwa tayari kuolewa bila kujali umri wake. Mtazamo huu umepelekea kuongezeka kwa mimba na ndoa za utotoni.
Pamoja na madhara mengine ya kiafya na kisaikolojia. Mila hii ya ukeketaji hutumika kufanya matambiko na kutii masharti ya mizimu ya baadhi ya jamii zinazoamini kuwa ukeketaji unaondoa mikosi katika familia. Kadhalika, zipo sababu za kiuchumi ambapo ngariba na wazee wa mila hulipwa fedha au mali kadhaa ili kutimiza azma hiyo. Kwa upande mwingine, wazazi wa watoto wanaokeketwa huwa na matarajio ya kuwaoza mabinti zao kwa lengo la kupata kipato kupitia mahari na zawadi nyingine zinazotolewa. Vile vile jamii inaamini kuwa waliokeketwa wanaheshimika na familia zao na katika jamii kwa ujumla. Jamii zinaamini kuwa ukeketaji ni tiba ya ugonjwa wa lawalawa ambao kitaalamu ni urinary tract infection, ambao ni maambukizi kwenye via vya nje vya uzazi kwa mtoto wa kike au mwanamke. Ndugu wanahabari, ukeketaji una madhara makubwa kwa wanawake na watoto wa kike, ikiwa ni pamoja na athari za kisaikolojia kama msongo wa mawazo, kwani vitendo hivyo hufanywa bila ridhaa ya wahusika. Madhara ya kiafya kama maumivu makali, kutokwa damu nyingi, kuuguza kidonda, changamoto za kujifungua na uwezekano wa kupoteza maisha. Madhara mengine ya kiafya ni maambukizi ya magonjwa ya ngono pamoja na maambukizi ya kujirudia kwenye njia ya uzazi na njia ya mkojo UTI. Ukeketaji unaweza kueneza virusi vya ukimwi kutoka kwa ngariba kwenda kwa wateja wao au kwa wasichana wanaokeketwa kwa kuchangia kifaa kimoja. Aidha, mimba kinzani zinazosababishwa na kovu la ukeketaji zinaweza kusababisha tundu kati ya njia ya uzazi na uke au njia ya haja kubwa na uke, tunaita fistula, hali ambayo inamwathiri mwanamke kwa kiasi kikubwa. Kadhalika, mtoto anaweza kupata changamoto wakati wa kujifungua ambazo zinaweza kumsababishia mtindio wa ubongo na mateso katika maisha yake yote. Katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto nchini, serikali na wadau wamefanikiwa kuanzishwa kwa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, jumla kamati 18,618 kwenye mikoa, halmashauri, kata hadi ngazi za vijiji na mitaa mbalimbali. Aidha, nyumba salama 9 zimeanzishwa kwa ajili ya kuwahifadhi na kuwatunza waathirika waliokimbia ukeketaji kwenye mikoa yenye kiwango cha juu cha ukeketaji. Kuanzishwa kwa vituo vya mkono kwa mkono 14 kwenye mikoa 10 ya Tanzania bara na kuanzishwa kwa dawati la jinsia na watoto katika vituo 420 vya jeshi la polisi nchini. Aidha, jumbe za kuelimisha jamii juu ya vitendo vya ukeketaji na madhara yake zimeandaliwa na kurushwa kwenye vituo vya redio nchini. Ndugu wanahabari, hapa ninayo na miongozo ambayo inatumika kuongoza mikakati ya kupambana kutokomeza masuala haya ya ukatili kwa wanawake na watoto. Hii hapa ni mkakati wa taifa wa mwaka 2020-2021, 2024 hadi 25 wa kitaifa wa kuzuia masuala ya ukeketaji, ambapo humu kamati zipo hadi ngazi ya kijiji. Tunachotaka mtusaidie ni kufikisha hizi taarifa mpaka kwa wananchi kule vijijini, viongozi wa vijiji, viongozi wa mitaa, viongozi wa kata wajue kwamba wanalo jukumu la kupambana kutokomeza vitendo hivi. Mbinu na majukumu yao yametajwa humu. Hapa ni ukurasa wa 33. Kwa mfano, kubaini maeneo yenye vihatarishi vikubwa katika masuala ya ukeketaji kwenye vijiji na mitaa na kutengeneza mikakati ya kupunguza, kama ni kuelimisha watu, kama ni kuwafundisha, kuwafafanulia, lakini kuwezesha ushirikiano na wadau mbalimbali kwenye vijiji vyao. Hizi ndo asasi za kiraia zilizoko huko, inabidi zifanye kazi. Tukitembea tukapita vijijini kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji au serikali ya mtaa na ofisi yote ile, tukiuliza mikakati iko wapi, tunatarajia wao wawe wa kwanza kujibu, badala ya limeshatokea tatizo wanaanza kutafuta majibu. Majibu yanatokana na jamii.
Serikali imeanzisha hii mipango ili jamii ikabebe yenyewe changamoto zao, kuzijadili na kuzitafutia majibu. Lakini wanatakiwa pia kutoa taarifa baada ya tukio kuwa limetokea, wawe na rekodi sahihi, tujue yanaongezeka au yanapungua. Na mara nyingi watu wakishaelimishwa wakaelewa, huwa wanachukua hatua zao wao wenyewe. Lakini ukiacha mpango huu, kuna huu mpango mwingine ambao unaelekea kuisha Juni. Huu unaitwa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto Tanzania wa mwaka 2017 na 18 mpaka 2021 22, pamoja na mwongozo wake, ambao vyote hivi vikiungana, ukatili ni ule ule kwa wanawake na watoto uliotajwa huku na huku kwenye mwongozo mahususi wa ukeketaji. Lakini kama kamati hizi ukiangalia wajumbe wake walioko humo ni watu ambao wakifanya kazi zao vizuri, ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, ngazi ya halmashauri, wataweza kufanikisha. Mathalani ngazi ya kijiji na mtaa, humo utaona kuna wataalamu mbalimbali wa fani zao wa sekta mbalimbali za serikali. Ukurasa huu hapa ni wa 11. Lakini kizuri zaidi, kuna tabibu, kuna mkunga wa jadi, kuna msaidizi wa kisheria, kuna msaidizi wa ustawi wa jamii wa kujitolea. Tunakiri kwamba huenda wakawa wengine hawapo, lakini hii itifaki iliyoko hapa ya wajumbe wote karibia 90% wapo huko. Lakini tuna mtaalamu wa usafi wa mazingira, kikubwa tuna walimu ambao wako kule kwenye sehemu zetu za jamii, tuna polisi jamii iko humu humu ndani, tuna viongozi wa dini. Kila mahala kuna msikiti, kila mahala kuna kanisa, kila mahala kuna chombo chochote cha dini. Je, kweli wale viongozi wa dini wameitwa kushiriki kwenye hizi kamati ili ukatili unaotengenezwa kwenye roho za watu uanze kupata huduma ya kiroho? Maana ni huduma ya msingi sana katika kupambana kubadilisha fikra za binadamu aache ukatili. Ni wadau, lakini tuna wengine wawakilishi wa asasi za kiraia. Ukienda kwenye halmashauri zetu na jamii, kuna asasi nyingi za kiraia zinatoa huduma. Je, na wao wanashiriki hivi vikao? Lakini ukienda kuna wawakilishi wa vikundi vya vijana, kuna wawakilishi wa watu wenye ulemavu, alafu kuna wawakilishi wa maendeleo ya wanawake, wale watu wawili watakaoteuliwa kutoka kwenye vikundi vya maendeleo ya wanawake. Kuna wawakilishi wawili wa watoto kwenye mabaraza ya watoto na watu mashuhuri kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tunataka, ndugu wanahabari, mpeleke hizi taarifa kwamba silaha za kupambana kupinga ukatili wa aina yoyote ile zipo ndani ya mikono ya jamii yenyewe. Kinachotakiwa jamii ipate habari, isimame, kamati hizi zifanye kazi yake, asasi za kiraia zitusaidie, viongozi wa dini watusaidie, pamoja na wataalamu walioko kule. Ndugu wanahabari, katika kutokomeza ukatili, vile vile serikali imetunga na kuzifanyia maboresho sheria mbalimbali ili kuimarisha ulinzi wa wanawake na watoto nchini. Sheria hizi ni pamoja na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 ya mwaka 2002, kifungu cha 158 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo A, na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ambayo inazuia ukeketaji wa mtoto wa kike. Aidha, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo inatekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili kama nilivyosema, hii hapa mwaka 2017 18 mpaka 21 na 22 kwa ajili ya kutokomeza vitendo vya ukatili wa kundi hilo ikiwa ni pamoja na ukeketaji. Vile vile imeandaa na sasa inatekeleza mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji. Yote nimeitaja hapa mwaka 2021 22 mpaka 2024 25. Ndugu wanahabari, maadhimisho ya mwaka huu yatafanyika kimkoa katika mikoa yenye viwango vikubwa vya ukeketaji ambavyo nimevitaja, ikijumuisha mikoa ya Manyara, Dodoma, Arusha, Mara na Singida. Aidha, wizara kwa kushirikiana na mkoa wa Mara na wadau wengine imepanga kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga vitendo vya ukeketaji katika mkoa wa Mara. Kwa hiyo sisi ngazi ya taifa tutaungana na mkoa wa Mara kuadhimisha siku hiyo, huku mikoa mingine ikiendelea na utaratibu wa maadhimisho kama nilivyosema.
Pamoja na shughuli nyingine, mimi Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na uongozi wa mkoa pamoja na mawaziri wengine wa sekta zinazohusika kushughulikia masuala haya, tutashiriki kongamano litakalofanyika katika halmashauri ya wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, tarehe 7 Februari 2022. Kongamano hilo litajadili mafanikio, changamoto na namna bora zaidi ya kukabiliana na ukeketaji nchini. Washiriki wa kongamano hilo watakuwa ni pamoja na viongozi wa serikali ngazi ya taifa, mkoa na halmashauri, viongozi wa jamii wakiwemo wazee wa mila, viongozi wa dini, machifu, watu maarufu, ngariba walioacha kukeketa, watoto na vijana wa kike na wa kiume, wana habari na ndugu wengine watakaokuwa wamealikwa. Mwisho sio kwa umuhimu, napenda kutoa rai kwa wananchi wote, hasa wale wanaoishi kwenye mikoa inayotajwa kuwa na takwimu za juu za ukeketaji, kuachana na mila na desturi ya ukeketaji, kwani imethibitishwa kitaalamu kuwa na madhara makubwa kwa waliokeketwa. Nihimize, unaweza ukawa na watoto wako wazuri uliowazaa, lakini ukawaingizia masuala ya ukatili, wakashindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya madhara walioyapata, kwanza kimwili, kiafya, msongo wa mawazo, alafu ukakuta mzazi umepata hasara badala ya kupata mtoto ambaye angeweza kutimiza ndoto zake zikafika juu zaidi. Matumaini yangu kwamba wanahabari nyinyi mlioko hapa na wengine watakaotusikia mtasaidia katika kuelimisha jamii madhara ya ukeketaji hadi utamaduni na mila hii yenye madhara kwa wanawake na watoto wetu itakapotokomezwa, kwa sababu wanahabari nyinyi ni watu muhimu na tunaamini mna uzalendo mkubwa, kwa sababu nyinyi ndio mnaotumika na serikali kuzipata taarifa wa kwanza. Kwa hiyo vyombo vyenu vitatumika kwa tija kupeleka ujumbe huu na jumbe zingine kwa jamii, ili tuachane na masuala haya ya ukatili kwenye jamii yetu. Aidha, na matumaini yangu mtatumia vyombo vyenu kufikisha taarifa kwamba kamati nilizozitaja hapa, nikianza na ile ya kwenye kijiji na mtaa, zinafanana hivyo hivyo, nyingine zinakuja kwenye wilaya, nyingine mkoa. Mtazieleza na kuzifikishia huu ujumbe vizuri kwamba zisimame imara kutekeleza majukumu yao ya ulinzi wa wanawake na watoto katika maeneo yao. Tunaamini kwa kufanya hivyo na kuungana kama taifa, Tanzania bila ukeketaji inawezekana. Tuongeze uwekezaji kutokomeza ukeketaji, na uwekezaji mojawapo ni uwekezaji wa taarifa, mifumo ya habari iweze kufika kwa wananchi wote.